Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo la tiba ya mtu mwenye tatizo la kutopata haja ndogo au mkojo. Mtu asiyepata haja ndogo, iwe ni mtoto au mkubwa, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukitumia dua au kombe hili ambao nataka kulitaja hapa, itakuwa ni mujarabu. Huyo mgonjwa atakuwa amepona kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hizo aya zipo katika sura gani? Hizo aya tunazopaswa kuandika, kwanza kabisa tutaandaa karatasi na zafarani, kisha tutaandika Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim tutaandika Suratul Waqia aya ya kwanza, Suratul Waqia aya ya 5 mpaka ya 6, aya mbili hizo, kuanzia aya 5 mpaka ya 6. Alafu tunaenda katika Suratul Haqa, tunaandika aya ya 4 kwa kutumia wino wa zafarani, kisha uoshe katika maji. Alafu tumia kunywa hayo maji glasi moja asubuhi na jioni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya siku 3 mfululizo. Inshallah tatizo hilo litakuwa ni lenye kwisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie tiba zetu za kisuna pamoja na maelekezo katika Qur'ani tukufu. Inshallah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.